Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Tunamshukuru Mungu, ni awamu nyingine hii ambayo leo tumeamua kushinda nyumbani kwa Bwana, kutafakari hekaluni mwake, kumtukuza Bwana, wala si kwa vinywa vyetu tu, lakini na mioyo yetu. Asubuhi tumepita kwenye somo linalosema maombi ya kushukuru. Tumeomba, tumemshukuru Bwana, na tulikuwa na maswali matatu: kwa nini tushukuru? Amen, amen. Kwa nini tushukuru? Nani anapaswa kushukuru? Kwa hiyo haya mambo yametuongoza siku ya leo kumwona Bwana na nguvu zake, na tunamshukuru Mungu kwamba hata sasa Mungu yuko pamoja nasi kutuhudumia, kutulinda, kututetea, na yuko pamoja nasi kutuvusha 2025. Haleluya! Tutaenda 2025 kama Musa alivyosema, hatutaacha watoto wetu nyuma, tutaenda nao. Hatutaacha mali zetu nyuma, tutaenda nazo. Hatutaacha vipawa vyetu nyuma, tutaenda navyo, kwa sababu hatujui ni kipi Bwana atakitumia kwenye ibada zetu tutakazomtukuza Bwana. Kwa hiyo huyu Mungu aliyetuvusha na anayetutetea na anayetulinda ndiye atakayetupa neema ya kumiliki na kutawala na kumwabudu na kumtukuza 2025. Sema amen. Sema amen. Zaburi ya 124, tasoma mistari hiyo michache. Zaburi ya 124, tukiwa kwenye wingu hilo hilo la kuendelea kumwomba Mungu maombi ya kumshukuru, ambayo maombi ya kushukuru yanalainisha moyo wa huyo unayemshukuru. Maombi ya kushukuru yanalainisha moyo. Maombi ya kushukuru yanafufua. Tumepata wote, naomba tupate wote, tusome wote kwa pamoja. Wote aliye na Biblia afungue hapo, soma, tutatoa sauti kwa pamoja. Uliye na Biblia fungua kwenye hiyo kwa kitabu cha Zaburi ya 124. Tutaisoma hiyo Zaburi ya 124 na ndipo tutakapokwenda kumtukuza Mungu kwa siku ya leo. Haleluya, haleluya. Tumefika wote, tulio na Biblia tumefika, tulio na Biblia tumefika. Basi kwa heshima ya neno la Mungu lenye nguvu, simama kwa miguu yako tunaposoma hii mstari. Kwa heshima ya neno la Mungu lenye nguvu ambalo Biblia inasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Katika jina la Yesu tuanze kusoma. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangetugharikisha, moto ungelipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen. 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 Amen.
Nimeupenda sana ule mstari unaosema wa 7, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kumbe hatuwindwi na mtu mmoja. Anasema, hajasema mtego umevunjika kwake mwindaji, kwa wawindaji, maanake yuko zaidi ya mmoja anayekuwinda. Amen. Yaani tunao wanaotuwinda ni zaidi ya mmoja, wanawinda, wanakuvizia, lakini Bwana amevunja hiyo mitego na sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Kiwalani leo tuseme, kama si Bwana aliyetuchunga na anayetuchunga hata leo, Kiwalani na tuseme amen, amen. Tukitoa muda wa shuhuda, kila mmoja ana namna ambayo Mungu amempitisha kwenye huu mwaka. Kila mmoja, inawezekana usijue, lakini Mungu amekuvusha kwenye mazingira magumu sana. Mungu amekuvusha kwenye mtego mgumu sana. Inawezekana kuna mtu mpaka leo ndoa yake kuiona naona ni muujiza, ni Bwana amemvusha kwenye huo mtego. Inawezekana kuna mtu hata kuwa hai leo unasema hivi, Mungu, mimi leo nimekuwa mzima, ni neema ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine tuliwindwa kama swala, lakini Bwana ametutoa kwenye hiyo mitego. Tunaenda mbele za Bwana kumwambia tena, Bwana, wewe uliyetutoa kwenye hiyo mitego ya hatari, uliyetulinda kwenye ajali kama alizokuwa anazungumza mtumishi wa Bwana hapo, ajali ambazo hata ukisema umeponaje hauna maswali, lakini unachojua mimi niko salama. Amen, amina. Ukiulizwa ilikuweje hujui, lakini Bwana amekuweka salama. Rahisi sana kuhadisia kwamba nyoka alidondokea hapa alafu hajaning'ata. Ni rahisi sana kusema nyoka amedondoka hapa alafu hajaning'ata, ni rahisi sana, lakini kama si Bwana nisingekuweko sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana amekutoa kwenye mitego mbalimbali na ana sababu na wewe. Hiyo sababu alionayo Mungu, tunataka Bwana aitimilize sawasawa na mapenzi yake. Hiyo sababu ya Mungu kuniacha, hiyo sababu ya Mungu kukuacha, aitimilize sawasawa na mapenzi yake. Haujabaki kwa faida yako, umebaki kwa faida ya Bwana. Amen. Haupo kwa faida yako, haupo kwa sababu familia yako inakutaka, upo kwa sababu Mungu ana kazi na wewe. Upo kwa sababu Mungu ana kazi na mimi, ndio maana upo. Haleluya. Hautakiwi kuondoka kwa sababu Bwana ana mpango na wewe. Kupitia wewe Bwana ataokoa, kupitia wewe Bwana ataponya, kupitia wewe Bwana atawafariji watu, kupitia wewe Bwana atawavusha wengine kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na ndiko tunakotaka kwenda. Haleluya, haleluya. Na hivyo sasa, kwa sababu Bwana amekuacha kuwa hai, mwana Kiwalani na mwingine unayenisikiliza, jifunze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Usimwabudu Mungu kwa mazoea. Jifunze. Mtumishi akasema kuna wengine wanashukuru mdomoni huku anasema Bwana amefanya, lakini Mungu akichungulia moyo haoni moyo wa shukrani. Jifunze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili Mungu akutumie. Amen, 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 amen. Biblia inasema Yesu akamwambia yule mwanamke hivi, mama, saa ipo nayo inakuja, wamwabuduo Mungu watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa kuwa Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Watumishi wa Mungu waimbaji, Kwa wingu la Bwana. Kuna mama mmoja mtumishi alirusha akasema, praise mmekuwa mnatusumbua sana. Sasa luka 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 luka, haya miguu juu, mikono hivyo, piga. Wewe connect na mwenye mamlaka, hivyo vingine vitakuja automatically, wala hautamwambia mtu piga magoti, atapiga mwenyewe kwa sababu mzee kashuka. Wala hautamwambia Bwana mtu luka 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 luka, kwa sababu mzee kashuka, atashangaa na luka mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu Mungu ameshuka, atashangaa na lala chini mwenyewe, wala hujamwambia lala chini, wala hujamwambia garagara, lakini kwa sababu unaabudu katika roho na kweli, ameshuka anayeabudiwa, na akishuka hayupo atakayekuwa amesimama mbele ya huyo aliyeshuka. Haleluya, haleluya! Tujifunze na tumuombe Roho wa Bwana atusaidie 2025 tumwabudu katika roho na kweli. Ukiwa nyumbani kwako umejifungia chumbani, abudu, na akishuka huko Roho wa Mungu ajalishi huko kwenye choo, utashangaa unabubujika huko huko chooni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema wala hapata kuwa na mtu anayesema mjue Bwana, kwa sababu kila mmoja moyoni mwake Bwana ameonekana. Tunataka Kiwalani ya 2025 kila mmoja anamjua Bwana, kila mmoja anamwabudu Mungu, na kila mmoja anautafuta uso wa Bwana, wala hakuna anayekuwa na muda wa kuleta majungu, kwa sababu anajua huu muda unanipotezea urafiki na Mungu aliye hai. Ataabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatutakuwa tunasema haya sasa, look up, look up, look up. Ukishika mic uko ndani ya connection, ukisema haleluya. Niliwahi kuona wimbo ukiimbwa mapepo yanalipuka kwenye hapo mbele palikuwa na uwanja mkubwa sana kabla hajajenga jenga nyumba. Alikujaga mhubiri mmoja, mwimbaji mmoja maarufu anaitwa Janga Rasoni. Wangapi wanamfahamu Janga Rasoni? Yule aliimba wimbo mmoja sana. La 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 la. La, sijui maneno yake, ile tune yake ndio naimba. La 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 la. Nikasikia nini anaimba kwenye roho, aimbi mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tutembee rohoni, tutembee na mwilini pia. Haleluya, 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 wana Kiwalani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukisikia hapa nakuja Mama Samia, kuna vitu tunataka hatutaki vitabadilika. Tunataka hatutaki vitabadilika. Wale ambao wanahakikisha usalama wa huyo mama watasema hizi maiki hizi, hivi vyombo vitoeni viweke kule. Hayupo wa kuhoji, anakuja rais wa nchi. Tunaposema tunaenda kumwabudu Mungu, maana yake tunamuita mfalme wa wafalme, tunamuita Bwana wa mabwana, tunamuita Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Akishuka akikutana na ujinga fulani kwenye moyo, kupooza fulani kwenye moyo, kama umaskini fulani kwenye moyo, kama nunguniko fulani kwenye moyo, anakambia haka kama nunguniko sikataki, toa nje, abaki moyo mweupe. Watu wengine mmekonda sio kwa sababu mmekonda, manunguniko yamezidi. Haleluya, haleluya. Mfalme wa wafalme tunataka tumwabudu 2025 kwa viwango ambavyo havijawahi kuweko. Amen, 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 amen. Hivi unafahamu Mungu ndio mfalme wa wafalme, afu ndio babako? Hivi unafahamu yule kijana aliyekuwa mwana mpotevu alifanya jambo moja kubwa tu, nalo ni kuzingatia moyoni.
Soma Biblia. Amekula maganda ya nguruwe, amejilisha. Watu hawamhurumii, watu hawamjali. Biblia inasema akazingatia moyoni, akasema hivi, ni watumishi wangapi? Swali likaanza kujiuliza, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula, wanakunywa, wanasaza, na mimi hapa nateseka. Nitaenda kwa baba, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, usinifanye tena kuwa mtoto wako, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Alivyomaliza kuzingatia hivyo, aliinua miguu kuelekea wapi? Kwa baba. Naipenda sana. E Mungu, e Mungu wa Ibrahimu, e Mungu wa Isaka, ewe Mungu ambaye ni baba yetu, afu ndio mwenye vyote hivi. Kila ambaye moyo wake utazingatia, toe kwenye utumwa. Anasema alipofika kwa baba, baba alipomwona mbali, alikutolea mfano mtumishi, njoo na wewe dadi. Sasa njoo taratibu kama mwana. Unajua mtu anayetoka mbali amechoka, amehuzunika, si ndivyo eh? Anakuja hasa kando kama mwana mpotevu, kamechoka kweli kweli, kamepigika, kamekula miganda ya nguruwe. Baba alivyomwona, baba hakuanza kusema wewe, alimfuata akamwambia mwanangu, akamkumbatia. Alipomkumbatia aka katoto kanalia kwenye baba nisamehe. Baba asikii hilo swala nisamehe, maana ameshaona moyo wake umetubu. Anamwambia mwanangu, umekuja, umekuja, nenda kwa wewe, nenda kachukue ndama. Wale ni watumishi wa Mungu. Mungu haoni shida mama kuliamuru ni Mwarabu huko, ikasema we peleka milioni 20 kwa mama Kanyamani. Mungu haoni shida, maana wote wale ni watumishi wake. Haleluya. Akasema wewe mtumishi, kachinje ng'ombe, alafu wewe zile nguo mvalishe huyu, wewe andaa hiki. Ghafla mazingira yamebadilika. Tunataka Mungu abadilishe mazingira kwa jinsi ya pekee, atuvalishe mavazi ambayo hatujawahi kuvaa, atuvalishe viatu ambavyo hatujawahi kuvaa, atupe heshima ambayo hatujawahi kupata, atupe mavazi ambayo hatujawahi kuvaa. Haleluya! Tunachotakiwa kufanya, tuzingatie moyoni, alafu tukizingatie moyoni twende kwa Bwana, kwamba Bwana tumekuja, alafu Mungu alivue vazi chafu atupe vazi zuri. Haleluya! Umenielewa mtumishi wa Bwana? Umenielewa mtumishi wa Mungu? Tunataka niende mbele za Bwana hapa, niko tunataka kwenda mbele za Mungu. Sasa ni hivi, 2024 tumemwona Bwana akitusaidia. 2025 tunataka Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya. Tuachane na nafasi ya mtoto mkubwa wa mwana mpotevu, wa baba yule wa wapotevu. Yule mwana yule mkubwa akasema, wewe mzee, huyu aliyetumia mali vibaya ndio umemfanyia hivi vyote. Mimi nimekuwa na wewe, hujawahi kunichinjia hata ng'ombe. Anasema ndio, kwa sababu nilivyo navyo vyote ni vyako. Haipaswi tuishi kwa kusuasua 2025. Amen, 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 amen. 2025, kama ulivalishwa vazi la kutokuolewa, Bwana alivue akupe mume wako safi. 2025 kina Gwamaka, kama tuliambiwa hatutanunua magari, tuvuliwe vazi la kukosa gari, tupewe vazi la gari. Haleluya! Yaani hiyo ndio kilio cha 2025 kwangu, kipaumbele cha kwangu kwanza kwangu 2025. Bwana aondoe ili vazi la kutembea kwa miguu, aweke vazi la kusema hapa nilipo ni kwa neema yako tu, nilikotoka ni mbali sana, milima.
Yaangalie maisha yako. Yaangalie maisha yako. Maisha yako wewe yaangalie, yanakupa uhuru wa kufanya unachotaka. Mstari mmoja tulisoma asubuhi kwenye Yohana, anasema Yesu anawaambia waketisheni watu walivyoketi, akasema wapeni chakula. Alafu anasema kila mtu alipewa alivyotaka. Wewe hapo ulivyo ndivyo unavyotaka kuwa. Simama kwa miguu yako. Nauliza hivi, wewe hapo ulipo ndivyo unavyotaka uwe? Yaani hapo wewe ulipo ndivyo unavyotakiwa, unavyotaka uwe? Mimi ni hapana. Hapa nilipo mimi sipo ninapotaka niwe mimi. Sasa wewe kama ni hapo ulipo ndipo sahihi, amen. Lakini mimi sitaki hapa nilipo ndipo niwe. Naenda kwa Baba anivue vazi hilo la kutokusogea, anipe vazi la kusogea. Amen. Vazi la kuongezeka, vazi la kuinuliwa, vazi la kusimama. Sasa tutakapokuwa tunamwabudu Bwana, tutaenda mbele za Bwana. Kwanza, ili ushirika usogee mbele, lazima hao watu walioko ndani ya ushirika wawe wametakaswa na wako sawa sawa na Bwana. Amen. Kwa sababu ushirika ni watu na watu ndio sisi. Si ndio? Unajua ile watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tunataka tumlilie Mungu. Kilichoko kwenye moyo wangu hukijui, kilichoko kwenye moyo wako sikijui. Nataka umwambie Mungu kile unachoona kinakuzuia kwa muda mrefu. Mwambie Yesu akitoa hicho kitu akupe kusonga mbele, akupe kustawi. Nimependa kauli moja ya mtumishi, anasema hivi, lile birika halikuzuia maono ya Yusufu. Ule houseboy haukuzuia maono ya Yusufu. Lile gereza halikuzuia maono ya Yusufu. Asiweko mtu atakayezuia maono yako kwa namna yoyote, awe na cheo asiwe na cheo, awe amekuzidi asiwe amekuzidi, hayupo wa kuzuia hicho Mungu alichokiweka ndani yako, hayupo. Nataka Mungu akuwekee nguvu ya kutimiza unachokiona. Haleluya! Kikitimia unachokiona, ushirika utasogea mbele. Tumwabudu Mungu, alafu mimina moyo wako kwa Bwana. Mwambie Yesu usiniache. Mwambie Yesu usiniache. Kuna mahali na feli, kuna mahali na kwama, lakini wewe ni Mungu unayeweza kututoa mahali tulipo. Ndio Bwana.